Serikali imesema mwarobaini wa kucheleweshwa kwa dawa za binadamu kwa zaidi ya miezi 9 pindi zinapoagizwa nje ya nchi, sambamba na suala la gharama kubwa za uagizaji, vimepatiwa ufumbuzi baada ya kupatikana kwa mwekezaji atakayekuja kujenga kiwanda hapa nchini. Hayo yameelezwa mapema leo jijini Dar es Salaam wakati wa kutolewa kwa tathmini ya ziara ya Rais SamiaSuluhu Hassan katika nchi za Qatar na India, ambapo leo mawaziri mbalimbali wamezungumza na waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam.
Uamuzi kwanza wa serikali chini ya Rais wetu SamiaSuluhu Hassan kuvutia uwekezaji wa ndani wa dawa ni kwa sababu 80% ya dawa zote zinazoingia nchini zinatoka nje ya nchi. Na katika hiyo 80%, 60% ya dawa zinatoka India. Kwa hiyo sisi kama sekta ya afya tumerudi na mafanikio makubwa kupata mtu ambaye sasa atawekeza katika uzalishaji wa ndani wa dawa. Maana yake kubwa ni tatu. Kwanza, tutashusha gharama ya dawa kwa sababu tutapunguza zile logistic cost za usafiri, uhifadhi zitakuwa. Lakini la pili, dawa zitapatikana kwa wakati. Sasa TMDA ataweza sasa kuregulate uzalishaji wa ndani wa dawa. Kwa bei ya dawa itapungua, lakini na suala uliolileta tunalichukua kwamba wakati sasa umefika wa kuweka mamlaka. Na tumeanza, TMDA si yuko hapa DG, tumeanza, tumebadilisha kanuni angalau tu, kwa sababu tumefanya mahesabu mpaka dawa inazalishwa mpaka inafika dukani kiasi gani. Kwa hiyo tumeshaweka kanuni. Unaanza lini Fimbo? Tunasubiri kanuni tumalize tu. Kwa hiyo tuko kwenye huo mchakato wa kusema dawa hii labda ya paraseta, uza utakavyouza, mwisho wake isizidi bei hii. Hilo tayari tunalifanyia kazi. Tunashukuru sana Ali Kashmiri kwa kurezi suala hili. Ni kweli kuna ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. 25% ya Watanzania sasa hivi wana shinikizo la juu la damu. Maana yake wanatakiwa kunywa dawa kila siku. Dawa ni gharama.
Tumepata minimum quota ya tani 200,000 ambapo na tunachokifanya sasa hivi, kazi inayofanywa na Foreign Affairs na sisi Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha kwamba hii quota inakuwa ni ya long term badala ya kuwa kila mwaka tunaweza kupata hiyo allocation. Kwa hiyo hilo ndio tunalolifanyia kazi. Ubora wa mbaazi yetu ni mzuri sana kwenye soko la dunia. Hatuna problem juu ya swala la ubora. Standard tunazokwenda kuuzia zao hili India ni standard hizi hizi ambazo tunazitumia sasa hivi za uzalishaji, na mbegu ni variety hizi hizi ambazo tunatumia sasa hivi kuzalisha. Kwa hiyo swala la ubora, na ukitukompea sisi na nchi ambazo tuna compete nazo kwenye soko la India, bado mbaazi yetu sisi ina ubora mkubwa kuliko nchi hizi mbili ambazo na zenyewe zimepata zina window ya kuuza moja kwa moja katika nchi ya India.
Azam TV, burudani kwa wote.